Kenya inaimarisha usalama wake baharini na pia katika ziwa Victoria baada ya kupokea na kuzindua boti sita za kupiga doria kutoka taifa la Korea Kusini. Boti hizo za kasi zilizogharimu serikali ya Kenya dola milioni 10 zina uwezo wa kufika sehemu yoyote baharini wakati wa doria. Akizindua boti hizo, Inspekta Jenerali wa polisi nchini Kenya Joseph Boinnet amesema kuwa watazitumia kukabiliana na ulanguzi wa dawa za kulevya, uharamia, ugaidi na pia biashara magendo. Boinnet amesema kuwa anatarajia vifaa hivyo vitatumiwa na maafisa wa polisi katika eneo la Lamu, Mombasa na Ziwa Victoria ambako kumeshuhudiwa mgogoro na wavuvi na maafisa wa polisi wa Uganda.
These boats will help us patrol effectively our waters, both the coast and also some inland waters as well.
Kupatikana kwa boti hizi ni ufanisi mkubwa kwetu, maana tutakabiliana na ugaidi, ulanguzi wa dawa za kulevya na biashara haramu kutoka kaskazini hadi kusini mwa pwani ya Kenya.
They may not be the number that we require, we still need more, but we believe that what we have now will help us in protecting our critical national infrastructure, protecting what comes, ensuring that what comes in is licit, and taking care of our people as well, and being able to.
Nimeelezewa kuwa boti hizi zina uwezo mkubwa wa kufika kokote hadi maji makuu, na tunawaonya wahalifu kokote waliko. Huu pia tunaweza kusema ni uwezo mkubwa zaidi ambao maafisa wa polisi nchini Kenya wameupata.
Boinnet amewakumbusha wavuvi katika Ziwa Victoria kuheshimu sheria wanapofika katika himaya za mataifa jirani kuepusha migogoro.
Ukweli hata kidogo eti ni Wakenya peke yao ndio hushikwa na askari wa pande wote mbili. Both Ugandans, Tanzanians, and Kenyans are arrested for infringing the law.
Balozi wa Korea nchini Kenya Kwon Yong-tae amesema taifa lake liko tayari kushirikiana na Kenya katika kuimarisha usalama pamoja na vita dhidi ya ugaidi. Liberty Adede, VOA Swahili, Mombasa.